Da, jamani, maisha magumu kinoma, hali ngumu, hamna hata hela. Yaani da, Mungu angenisaidia hata ningepata hata buku mbili yani. Ningegawana paso, ningemkatia buku mwenyewe, ningebaki hata na buku yani. Da. Da. Asante Mungu yani umejibu maombi yangu. Yaani nimekuomba buku mbili umenipa tena. Da. Kweli Mungu mwema kweli.
Ha? Afu ule muni mimi namchora kitambo yani. Yaani anazunguka zunguka tu mimi niko naye. Sasa amemwomba Mungu eti ampe 2000, naona kama kaokota kitu pale. Ah, Mungu ameanza kujibu mpaka wauni. Ila hamna noma. Yaani kama amepewa hiyo buku mbili na Mungu, tunaigawana. Ngoja nimfuate kwanza.
Vipi tena?
Mi malaika.
Malaika kivipi hapa?
Yaani mimi nilikuwa mbinguni. Mungu kaniagiza nikufate wewe. Maana umemuomba 2000, kuna hela hapo kakupatia. Kakupa shilingi ngapi kwani?
Kwani wewe nikikwambia hela itakusaidia nini?
We mwanadamu nielewe. Nimeshakwambia mimi malaika na kuuliza ulivyo Mungu kakujibu maombi. Si ndio hivyo?
Ndio.
Umepokea shilingi ngapi hapo?
Nimepokea 10,000.
Hiyo hiyo ndio nimeifuata tuigawane sasa hivi.
Kwa nini usiende kutoa sadaka kanisani sasa?
Hapana. Yaani Mungu alivyokupa hiyo 10,000, mimi kaniita, akaniambia nataka nimpime huyu mwanadamu kama kweli ataweza kutoa hiyo sadaka. Kwa hiyo kanishusha hapa ili nichukue 5,000 yake na wewe ubaki na 5,000 yako.
Wewe malaika, si ndio hivyo?
Mimi malaika. Ushawahi kuona sura hii mtaani humu?
Hii sura sijawahi kuiona, ndio leo naiona hii sura.
Ndio hivyo. Mimi nikiwa mbinguni mimi ni malaika. Nikishashuka duniani ni saidia fundi. Lakini sasa hivi sijaja kama saidia fundi. Mimi ni malaika na nimeagizwa na Mungu.
Kwa hiyo chenchi iko wapi sasa?
Ipo. Lete maokoto. Watu wanatoa 200 200 kanisani.
Hii hapa.
Tutakosaje mbinguni vichenji?
Naomba chenchi yangu hapa.
10,000. Uongo.
Yes.
Bro, alikwambia mimi malaika nani?
Vipi?
Mimi kijana mtaani natafuta pesa kila kukicha babu. Mjini shule.
Wewe sio malaika.